Haya wanaita matatu, matatu. Kapanda daladala, anaelekea nyumbani kwake, anatoka kazini. Mkewe akampigia simu, mume wangu, alhamdulillah. Ingia sasa form 5, kamaliza form 4, kafaulu vizuri. Yule bwana kwa furaha akasema, mke wangu alhamdulillah, lakini haitoshi alhamdulillah, takbir. Anasema alhamdulillah peke yake haitoshi, bali tumtukuze Mwenyezi Mungu, sio tumshukuru tu peke yake, bali tumtukuze. Takbir, mke wangu takbir. Mkewe akasema Allahu Akbar, na yeye mwenyewe akasema Allahu Akbar, mle mle kwenye matatu. Basi eleweko likawa baya, wakaelewa vibaya waliomo ndani ya daladala, ndani ya lile matatu. Unajua kilichofuata? Akina mama wanalalamika, dereva shukisha, wamesema vile wanasemaga. Yani ndio ile takbir, Allahu Akbar. Anaambiwa dereva ashushe watu, dereva shukisha, wamesema vile wanasemaga. Yani maana yake ni tamko la kuua watu kwa mtazamo wao wao. Lakini watukufu wa Islamu, takbir ni tamko la kuamrisha umma umtukuze Allah. Takbir, Allahu Akbar. Na watukufu wa Islamu, katika dunia nzima hakuna watu wanamtukuza Mwenyezi Mungu isipokuwa Waislamu. Liangalie neno lenyewe, sio Allahu Kabir, Allahu Akbar, sio kabir. Maana ukisema Allahu Kabir ndo Mwenyezi Mungu mkubwa. Allahu Akbar maana yake Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kila kitu, mkubwa kuliko kila kitu. Sighatun mubalagha ni tamko la upeo wa hali ya juu. Waislamu peke yao ndio wanaomtukuza Mwenyezi Mungu inavyotakiwa, kwa sababu wanasema Allahu Akbar. Angalieni watukufu wa Islam namna tulipofikishwa hapo. Hapo ndo tumefikishwa hapo, kwamba Uislamu na Waislamu wanahusishwa katika ugaidi, wakati ugaidi ni kama maasi tu. Maasi mtu yoyote anaweza kuyafanya, awe Muislamu, awe Mkristo, awe hana dini, wote wanaweza kufanya maasi. Ndugu zangu, dini ya Uislamu ni dini ya huruma, kwa sababu Mungu mwenyewe anaitwa Ar-Rahman, alafu anaitwa Ar-Rahim. Allah anaitwa Ar-Rahman na Ar-Rahim. Na sisi kila tunapotaka kusoma Qur'an na kila tunapotaka kufanya kazi yoyote ya kheri tunasema Bismillahi Ar-Rahmani Ar-Rahim. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma bwana, duniani na akhera. Sema huruma ya Mungu ya akhera kidogo ina upendeleo hapo, lazima tuelewe. Ar-Rahmanu, mwingi wa huruma hapa duniani, anawahurumia hata wasiomtii, hata majeuri anawahurumia tu, anawapa riziki, anawafanyia mambo yao ya duniani hapa. Ar-Rahim atawahurumia wacha Mungu peke yao. Huko kidogo kuna mabadiliko huko mbele, sio hapa.